Ukitaka nifanye kitu vile unavyotaka, then it's not for me. Yaani kumfundisha mtu faith is very costly, gharama sana. Maanake ni kwamba kisheria ilitakana umwache afikirie anavyofikiria. Tunapokosea tunatumia mapungufu ya wanafamilia wetu badala ya kutumia strength zao. Ukimfundisha mtu the way you want, hataifanya unavyoona, hatofanya unavyotaka wewe, lazima ataharibu, kwa sababu hapa kuna umimi, ana feel kabisa this is for you Faith, this is not for me. Mwanao ameshow interest ya kujifunza baking, lakini ameshow interest kwa kujiangalia. Yes, yeah, it's okay, it's not selfish, let her be. Sawa eh? Nitengenezee nini biskuti? Kama shule nusu atengeneze ende nazo. Sawa eh? Ukitaka nifanye kitu vile unavyotaka, then it's not for me. Yaani kumfundisha mtu faith is very costly, gharama sana. Maanake ni kwamba kisheria ilitakana umwache afikirie anavyofikiria, then uje kumfundisha business kwamba if you're doing like that, hiyo sio biashara. Ukimwangalia Vunja Bei anakuambia babangu alikuwa ananifundisha kuuza mbao, tunauza mbao pamoja, tunauza mitumba na kadhalika, kisha baadaye naye akafungua duka lake, si ndio? You see, baba alimwambia haya, fungua lako. Baba alimwambia kaa hapa, jenge, hii ni ya familia, kaa hapa. Angesema sijengi, unaelewa? Lakini baba alimwacha awe huru. Then Vunja Bei sana anakuja rudi, anarudi, ile baba alikuwa sio mchoyo, amenipa mimi, kwa hiyo mimi niangalie ndugu zangu. Umeelewa? Sisi tunapokosea ni kwamba tunawafundisha watu the way we know. Ndio maana kuna mtu kaongea hapa ndani, kaongea ni Happy, kaongea akasema tunapokosea tunatumia mapungufu ya wanafamilia wetu badala ya kutumia strength zao. Ukimfundisha mtu the way you want, hataifanya unavyoona, hatofanya unavyotaka wewe, lazima ataharibu, kwa sababu hapa kuna umimi, ana feel kabisa this is for you Faith, this is not for me. Mwanao ameshow interest ya kujifunza baking, lakini ameshow interest kwa kujiangalia. Yes, yeah, it's okay, it's not selfish, let her be. Sawa eh? Nitengenezee nini biskuti? Kama shule nusu atengeneze ende nazo. Sawa eh?
Sasa ndio hicho, yani unakuta unataka kufanya hivyo kumenable, kwa sababu ni enable, lakini mazingira sasa yanakuwa hayako accommodating kumfavor yeye.
Eh. Like
Like sasa kama ameenda shule, shule akamwambia hapana, sasa anakuwa disappointed sana, I'm like okay, so nakusaidiaje?
Disappointed.
Kwa sababu ni kitu unataka kufanya na mimi nataka uendelee nacho. Sasa nakusaidiaje ufanye katika umri wako huu?
Okay. Another thing, wewe haumchukui kwenye ile safari hadi unapata wateja. So they don't understand. Take them kwenye ile safari mpaka unapata wateja. Ina maana wewe fanya naye kama tulivyokuwa tunaongea hapa na tunaenda na Jeremiah, tunaenda huko. Maana yake ni kwamba ukiwa unatengeneza content, let them be part of it. Ukiwa unaongea na wateja, let them be part of it. Ukiwa unaenda kwenye event, let them be part of it. Event ngapi imeshaenda Faith kubwa hujambeba mtoto wako? So many. Lazima aone the processes ya kupata mtu. Alafu naomba one market closes, other opens. Kwa hiyo kama shule imekataa, tafuta namna ya kuuza somewhere else. Tafuta. Kwa hiyo inaanza kumjenga sasa kwa kujiangalia yeye, anaanza kuona kumbe hichi kitu nitatoboa nacho. Hivi assume Faith focus kwa akili yako wewe ulivyo. Ungezaliwa baba yako ndo wewe, afu anakupa uhuru kwenye duka lako kama wewe. Yaani tema tu kweli, yaani umezaliwa sasa hivi focus baba yako ndo wewe, yuko Kariakoo ndo master, kashaimudu Kariakoo, anaweza kila kitu. Afu anakuruhusu kwamba tumie duka langu kufanya biashara. Ungekuwa wapi? Mbali. Sasa maana yake ni kwamba mtengenezee hiyo idea mwanao kwamba na mzazi mpambanaji, striker. Na let me use mzazi ni tobo. Usimtengenezee picha kwamba ngoja nimfanye kazi ya nimsaidie mama. No, akifeel kwamba kuna wewe, anaona this is not for me. Lazima mtengenezee picha kwamba aone kwamba kuja kupitia maza ni tobo, anaanza kutamani ile biashara kwa sababu anaona inamfaa yeye. Kisha akianza kuifanya kwa sababu inamfaa yeye, baadaye unamrudisha kwenye lengo sasa. Naambia nao mimi umekuta biashara naifanya, wanao watakuta nini? Mama, I have to do this. Unge sawa, mimi is up to you. Anything you need, I'm here. Utaniambia. So unaanza kumjenga kwa sababu mpaka sasa hivi mtoto wako akiwa below zero mpaka kama kuna below zero mpaka labda 25, huyu anaweza kawa chini ya uangalizi wako ukamsaidia bado. Akishavuka hapa atadanganywa na DukaHuru, atadanganywa na Peti, atadanganywa na mtu yoyote. Kwa hiyo hapa sasa umpate tena. Lakini huku chini usiharakishe, usimrush. Kwa hiyo akiwa hapa amepotea, kaenda karudi, kachukua ile kapeleka kwa boyfriend karudi, kapeleka kwa girlfriend, wewe mwache tu. Lakini anakuwa ashajifunza ups and Nimwambie hapa mtoto yule pale wa Mo Dewji ambaye tunaona anapostiwa sasa hivi. Yule mtoto pale kashapitishwa kwenye kila kitu, hana ushamba. Mpaka hizo strippers club kaingizwa. Sio nakwambia uongo, wanaingizwa kwenye, yani wanaonyesha hawa ndo makahaba. Hawa ndo wachunaji. Anaona hivyo. So hana ushamba.
Ndio maana leo Mswahili yoyote, si Diamond aliwabeba vijana wake akawapeleka nani Marekani, waliishia kununua makahaba wa Brazil. Kaja si wanawake wazuri wa Brazil. Ushamba, ushamba ni mzigo. Kwa hiyo unajikuta sasa ile hela badala yake mambo ya maana unaspend kwenye vitu vya yule mtoto anayekumiliki kampuni ambayo ni kubwa Afrika. Haizi kuruhusu ule ushamba nayo. Kwa hiyo anachukuliwa akiwa mdogo kama jamaa, anazungushwa kwenye klabu, kasino, anazungushwa in everything, anayaona, ana experience. Kwa nini? They let them grow. Sisi haturuhusu watoto wakue. Akiwa na miaka 7 anaanza kumlaumu, wewe una akili, utumie akili. Sasa mtoto akui. Hey, mbona mama you expect me to do everything perfect wakati mimi mtoto? I need to do randomly, nikosee kosee, niache. Kwa hiyo you need let them grow. Dr. Stella upo daktari?
Yaani nipo nina absorb kama godoro hapa.
Mbona godoro? Kwa hiyo turuhusu wale watoto wakue, wakue. Wakikua sasa hapo Faith unambebesha majukumu sasa akishakuwa. Kwa sababu baadaye atakwambia naomba hela ya dawa, unamwambia hela gani ya dawa? Si uliuza juzi dawa kaenda kuuza, kaenda kuuza. Hii hela nakupa na kukopesha, unarudishia hela yangu. Kwa anaanza kurealize kwamba kumbe ile biashara inabidi bibi majukumu yangu. So let them grow. Sawa eh? Nataka hela ya daftari. Nilikupa mtaji wa unga na sukari, baking powder ukatengeneza biskuti. Where is the money? Mama mimi hela ile ulitakiwa ununue daftari. So mimi nakukopesha hela kwa daftari. Next batch ukiuza, nitakudai hela ya unga na kudai hela yangu ya daftari. Hata kama hutomdai, lakini anajua biashara kama kuna kudaiwa, kudai, anaanza kujifunza mapema. Sisi tumekuwa ni bahati ya Mungu. Tumejifunza vitu tukaelewa, lakini trust me, biashara ambazo tunazozifanya, ndio maana ukiona wafanyabiashara wengi wanaendesha biashara kwa nini? Hey, it's just emotion. Like, koja unasemaje? Unafikiri biashara imepataje? Nenda. Kwa sababu ni just emotion. Lakini wewe niwaambie kitu kimoja. Kuna wafanyabiashara they are very tricky kwenye kutumia mapungufu ya mfanyakazi. Mimi nimejifunza hivyo vitu sasa hivi. I know I'm good at this now. Nimejifunza. Ukimuona mfanyakazi mkorofi, yule ni mfanyakazi wa kuwa naye. Ukimuona mfanyakazi mvivu, yule ni mfanyakazi wa kuwa naye. Fanya mfanyakazi mzembe, yule ni mfanyakazi wa kuwa naye. Si unaona kama havifai eh? Lakini wale wanafaa. Nakupa mfano. Unaonaga wale wafanyakazi ambao wana maringo, mnawajua gani? Hivi unafikiri kwa nini wanaajiriwaga serikalini? Unafika serikalini unakuta mtu secretary, lakini unamwangalia mshahara wenyewe 400,000, unamshenzi wewe. Koja unawajua. Kwa nini unaajiriwa serikalini? Kwa sababu wale ni wafanyakazi wazuri sana kuliko mnavyodhani. Yule ni maringo. Sasa mtafutie kitu cha kufanyia maringo. Yeye ana maringo, mwambie utakuwa mzungumzaji wa kampuni. Kwa kitu mali. So sisi kama taasisi tunaangalia yani yule maringo sasa anabebesha kampuni. Kwa hiyo ndio maana ukimwangalia mtu wa Tigo anaongea anaongea kama vile yeye hatembei chini. Yes, at Tigo we consider ile maringo ameiweka mahali sahihi. Ule mfanyakazi ambaye ni mkora mkora anawekwa sehemu ambako anakutana na wateja wa kuwanyosha kwenye line. Kuna saa wateja anakaa kwenye line. Unamweka pale. Utalii na wateja. Karibu sana. Hapana, haiendi hivyo. Ulinunua juzi dada sikiliza. Dada sikiliza, ulinunua juzi. Uikae kwa hiyo inakuwa hivi. Umeelewa? Sasa wewe wafanyakazi wanataka wastaarabu wote. Hawezi kuumana na hao wateja. Kuna mteja ni pasua ujue. Yule mfanya karibu. Ah, dada, labda nimwambie yeye. Sasa umemwajiri nini? Kama anasikia afu anakuambia dada, kuna mtu anataka kunipiga kofi. Sasa umemwajiri nini? Inabidi ndio upigane naye mje kutoa polisi. Sio. Wewe kafuane naye nije kukutoa polisi. Kwa hiyo sisi tunaendesha kwa hisia, tunajaji yale ambayo yanatoka kwenye hisia zetu kwamba huyu ni mkorofi, ataharibu wateja. No, wateja wanataka mtu mkorofi sometimes. Okay, kwenye line. Huyu maringo mengi ataringia. No, huyu maringo pia anasaidia. Kwa hiyo ukiendesha kihisia utaona kabisa business is not growing. Now, kutokuendesha biashara kwa hisia, we need to consider one thing. Online mnaona presentation yetu eh?
Ndio.
Na sasa hisia, tunapozungumza hisia kwenye biashara, tunazungumza hivi. Hisia ni kutumia takwimu, ni kufikiria fikiria kila kitu. Sasa hivi wewe unahisi sasa hivi, uliniambia issue yako. Unahisi sasa hivi wanafunzi wasipojiunga shuleni kwako ni hawajaelewa biashara yako, ni hawataki biashara yako. Hizo ni hisia. Hizo ni hisia. Lazima uelewe purchasing habit ya wateja wako. Ni kipindi gani wanafanya manunuzi sana, kipindi gani manunuzi kidogo, kipindi gani manunuzi yako constant, kipindi gani manunuzi yanapanda. Hizo ndo data zinazotakiwa. Sisi tunachokosea ni kwamba tunahisi wateja hawaji kwa sababu Sijafanya matangazo ya kutosha, kwa sababu sina mtaji mkubwa, kwa sababu sina mali nzuri, kwa sababu hizo ni hisia. But the real definition behind, hamna mteja anayekuja kununua kwako kwa sababu una mzigo mkubwa. Hakuna mteja anakuja kununua kwa sababu labda wewe no. Si mmeniget? Kuna mtu sasa hivi Kariakoo Focus anasema, ah, mimi sina mali ndogo ndio maana wateja waje. Yeye mteja amejuaje una mali kidogo? Umeelewa? It's just hisia. Mimi wateja waje kwa sababu mimi labda sina jina kubwa. Who told you una jina kubwa? Hizo ni just hisia. Mimi siwezi kuclose kwa sababu hizo ni just hisia. Ili hisia itoke, biashara zinashindwa kwa sababu mmiliki hana mfumo. Mfumo ni upi sasa? Tunazungumzia hivi. Ni process gani? Ili swali andika. Ni process gani zinatumika mpaka kupata mteja mmoja? Jijibu. Stella, process gani inatumika mpaka kupata mteja mmoja? Glory, how do you acquire one customer? Unampata vipi mteja mmoja? Ile process mnaikumbuka? Na hiyo process Pete unaweza kumfundisha Asha kafanya. Hiyo ndo biashara inavyoendeshwa, kwamba unampataje mteja mmoja? Nafanya haya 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 haya. Ukielewa mteja wako anapatikanaje, hautatumia hisia tena. Hautakuwa dependent kwamba nisiporuka sarakasi, nisipofanya, hautakuwa, kwa sababu unajua process ya kumwacquire mteja inakuwaje. Swali la pili, cost gani inatumika kupata mteja mmoja? Cost inayotumika kupata jamani, hapa kwenye cost nicheke kwanza. Maana kuna mtu anatumia 800,000 kupata mteja afu anamuuzia bidhaa za 700,000. Kweli vile? Sema haujuagi how much it cost kupata mteja mmoja. How much it cost kupata mteja mmoja? Hizi haujui. Sasa usipokuwa na tuna hizi taarifa, yani your business is running kwenye hisia. Utahisi kihisia, au nimtafute Vicha Bei, au nitafute kiredio, au nifanye sponsored ad, au nimpe Juma Lokole. Unaanza kuguess vitu. That is not good in business. Kwa hiyo lazima ili swali ulijijibu 100%. What processes zinafikisha kupata mteja mmoja? At what cost mteja mmoja anani cost? Ili uangalie faida unaikalculate vipi faida ya huyu mteja. Kwa sababu kuna mteja anakuja, kuna mtu ana mauzo mazuri kabisa, mzunguko mkubwa, but the thing is mwisho wa mwezi akiangalia faida ni hii, kila akiangalia faida ni hii. Haujaonaga kwenye maisha yako unapata hela kabisa vizuri, lakini ikifika mwisho wa siku you feel like sijapata hela. Mama sijapata, yani kama vile juzi nilipata milioni 6, milioni 4, milioni 2, milioni 1, lakini sina hela. Ni kwa sababu huja calculate cost za kupata ile hela. Kila hela unaoipata ina gharama kupata ile hela. Kuna gharama ya kupata ile hela. Yaani kuna gharama ambazo hamzikalculate za kupata ile hela. Ulikuwa Dodoma? Wewe hujaenda. Peti ndo ameenda. Gharama ya Peti kutoka hapa Dar kwenda mpaka Dodoma, kuzungumza na wale watu wa Dodoma, kuacquire kama kuna new customer Dodoma, mpaka anarudi Dar es Salaam, gharama imemgharimu kiasi gani kupata wale watu? Milioni 6. Wale watu wameingiza shilingi ngapi? Milioni 4. Ni hasara. Na asipoijua mapema ataenda mwisho wa siku ataona mbona nilifanya kazi nyingi sana mwezi huu lakini sijapata hela, kwa sababu umerun at the highest cost ku acquire one customer. Kwa hiyo lazima uwe una details kabisa. Mwanafunzi mmoja nampata kwa gharama kiasi gani? This is very important. Kwa hiyo data ya kwanza ya kujua ni hiyo. Glory, umesikia mgahawa au ushakimbia? Now, ili sasa kutengeneza mfumo wa biashara unaweza kudumu milele. Kitu cha kwanza, kumbukumbu, rekodi. Tumesema tunataka kutengeneza biashara inaishi milele. Ili iishi milele lazima iwe na kumbukumbu. Tulinunua lini, tulinunua nini, tukanunua kwa nani, tulipataje? Unaandika namba ya ule mtu ulionunua kwake, jina ulilonunua na bei alokuuzia. Unatunza kumbukumbu. Siku ukidondoka sasa hivi ukafa pap, wanaoendelea wanashika tu simu Maspeti. Habari sasa salama, unamuuziaga dada vitu kwa bei kadhaa, unatoka hivyo vitu. Simpaki kwa bei hiyo, ndo bei hiyo ameandika hapa, ndo bei hiyo shilingi kadhaa, na mara mwisho alinunua shilingi kadhaa, kwa hiyo basi kwa sababu nyinyi njoni niwapeni. There is a record. Lakini sasa hivi ukifa pap, supply imekufa. Hamna mtu anajua pa kupata, kwa sababu ni chimbo lako. Hilo ni chimbo langu, ni chimbo lako. Sasa ikishakuwa chimbo lako, eka kwenye, ndo maana Wafanyabiashara wana notebook moja hivyo wanaizungushaga rubber band. Yaani imeshachakaa lakini huko hawaitupagi, si unajua hii noma hii itaki, wanakuwa nayo hapa kwa sababu gani? Ile ndo biashara yake nzima. Na unaona briefcase ile ya mabosi wanakuwa na personal assistant, anatembea hivi, briefcase yangu wapi? Yes, hiyo hapa. Yuko hivi, anataka isiondoke sababu ile pale ina siri. Kila ifika sehemu, Rama eh? Rama. Huyo kamera alinifanyia shilingi 300,000 akapiga picha kadhaa, anahifadhi. Ile notebook haiachi kwa sababu ile notebook ina kumbukumbu zake za vitu vyote anavyofanya. So ili biashara ikae stable lazima iwe na records. Kisha kila leo iwe na reports. Sasa kwenye ripoti kuna watu watasema mimi sina wafanyakazi, sihitaji ripoti. Mimi ndo mmiliki wa biashara, sihitaji ripoti. Turudi sasa hapa. I think ni hii, yeah, let me check. Now, okay, hii ni simple calculator. Online tunaona eh? Hii ni simple calculator ya kucalculate kwanza mshahara wewe kujilipa. Sijui mle amkucalculate. Now, tutumie mfano wa mtu roughly. Malipo yako ya mwezi ni kiasi gani? Tuandike mfano hapa. Tutumie ya mtu yoyote. Tena mnauza na kununua. Naweka kwa mwezi milioni 10. Sawa jamani eh? Haya, gharama zote za biashara kwa mwezi tuweke kiasi gani? Tuweke kiasi gani gharama za biashara? Yaani za kuendesha ile biashara, maji, umeme, nini, lili lili. Tunaweka mfano milioni 4. Hapa mseme kwa sababu mjirekodiagi, mnachukua tu hela ya ofisi mnakula. Mnaibia ofisi zenu. Haya, tuseme mfano madeni ya kila mwezi, labda ninadaiwa mimi kila mwezi natakiwa nilipe milioni 2. Tunaweka milioni 2. Milioni 2. Haya, tuje kwenye siku za kazi kwa mwezi ni 26. So mpaka sasa hivi biashara yetu, stage ya biashara ni stable. Kwa sababu hapa ina calculate yenyewe, ina ulichokiandika itaangalia ulichokiingiza, biashara ni stable. Nakupa mfano, tukisema tumeingiza chini ya milioni 10, chini ya milioni 10, tuingize mfano milioni 7. Hivyo hiyo na 7 eh? Sio milioni 70 hiyo. 7 eh? Haya. Bado biashara ni stable. Haya, tuingize mfano milioni 5. Stable. Ila wamesemaje ushauri usijilipe bado. Yaani it's very stable business kwa sababu milioni 5 kwa mwezi is very stable. Lakini ikipanda watasema ujilipe. Ngoja nikuonyeshe. Hapa jamani, hichi calculator kijiandikie mwenyewe kwa sababu hamtaki kusema hadharani hapa. Ile hapo ndo 10. 10 ni hapo. Haya. Unaweza kujilipa. Umeona inakwambia sasa kwa milioni 10 unaweza kujilipa. Mshahara kwa siku salama ni 43,000. Mshahara salama kwa wiki ni 280,000. Mshahara salama kwa mwezi 1,120,000. Pesa inayoweza kugawiwa 3,200,000. Akiba ya biashara 800,000. Faida kabla ya mshahara, kabla ya kulipa mshahara hiyo milioni 4. Ukienda huku itakwambia hivi, biashara yako bado changa, ina cash flow ya kawaida, biashara inakuwa na ina system, biashara imesimama vizuri. So wao hii itakukalkulatia. Kwa hiyo wewe cha kufanya sasa, ili tujue tunataka kujilipa mshahara shilingi ngapi, nenda kajaze hii hapa, wewe kwa mwezi unatengeneza shilingi ngapi? Na ili ujue kwa mwezi unatengeneza shilingi ngapi, kila siku andika. Na hapa tuna ngoja nikwambie kitu Faith. Wewe ni mtu wa huduma. Mtu anaweza kuita njoo ni consult. Ukasema hii si yangu na paso yote. Andika. Record every day. Alafu mwisho wa mwezi sema nimepokea kazi za shilingi milioni 20. Andika hapo. Alafu gharama zote ulizotumia, mafuta, nauli, nguo mpya, kila kitu andika, eka hapo. Alafu kama una madeni weka.
Na siku za kazi ndo hizo, itakwambia uko kwenye stable business.
Maana mwalimu, kama unauza bidhaa unaandika faida
Hapa mauzo yako yote.
Yote, mauzo yote.
Ni mauzo yako yote. Kisha gharama za biashara ndo pale utaandika sasa, labda kuna gharama zote zilizotumika kwenye haya mauzo. Kuna usafirishaji, kuna mali yenyewe, kuna nini, yani zote. Hii nimeweka simple. Kuna ambayo moja nimevunja vunja na vitu vingi kaona itawachanganya. Lakini nimeweka hapa gharama ni maana yake hadi huo mzigo ulivyonunua, gharama yake iko humo ndani, usafirishaji wake, kulipa wafanyakazi, kila kitu na kila kitu unaingiza hapa. Alafu utaweka kama una madeni ya kulipa, utaweka hapo. Alafu itakwambia wewe kwenye stable business. Itakupa na mshahara wa kula. Sasa kuna mtu kaingiza milioni 10 kwa mwezi, kwa siku anakula 600,000. Hautoboi. Hutoboi. Hichi ndio kiwango cha kujilipa 40,000. Koja. Tukifanya biashara leo tuongeza milioni 2, tuna shilingi ngapi?
Milioni 2.
Tuna milioni 2. Stella amemsikia Koja. Tukifanya biashara leo tuongeza milioni 2, tuna shilingi ngapi?
Milioni 2.
Kwa hiyo anapiga hesabu ile milioni 2 ingie ni ya kwangu? Yo, sio ya kwako. Lazima una malipo yako kwa siku ni shilingi ngapi unajilipa mshahara. Ile ile ifanye maendeleo. Kwa sababu ukikosea utakuwa unajiibia au unaibia biashara. Hautafanya maendeleo. Kwa hiyo ukiingiza milioni 2 kwa siku, wewe una shilingi ngapi?
Hapo sasa ndio ni hesabu mfumo wangu.
Yes, kwa hiyo unaangalia mimi nijilipe shilingi ngapi? Ili sasa unakuta mtu mwaka mzima amemaliza anasema sasa nahesabu mapato. Anaanza kupitia benki zake na milioni 800. Milioni 800 nimalize gorofa langu. Lakini alikuwa anaishi kwa kiwango kidogo. Sisi tuna haraka. Petro unajua anachoma mahindi anadokoa. Ikiiva punja moja anadokoa, anachoma. Ndio sisi tuko vile. Hatuisubiri hindi liive. Yaani unachoma kidogo imeiva unadokoa. Sasa tunatakiwa tu ile hela ni ya kwetu tu, tusiharakishe. Kwa hiyo ukiipata jikalkuletia, mimi kwa siku nipate 40,000. Eka 40,000 mfukoni. Hii hela nyingine ihifadhi benki, endelee kuzunguka kwenye biashara. Kisha simuona hapa hizi hela. Akiba ya biashara 800,000, faida kabla mshahara milioni 4, pesa inaweza kugawa milioni 3 na laki 2, mshahara salama kwa mwezi. Kwa hiyo hii hela bado itabaki huku juu. Utabaki 43,000 yako mfukoni, hela bado ipo. Ikifika sasa biashara inaenda vizuri mwaka mzima, tunaichukua ile faida nzima sasa. Ni ya kwe? Hata kama una kampuni, mwisho wa mwaka siku na zile magawanyo ya kampuni, labda unamiliki 90%, unapewa 90% yako, utajenga, utakula tu, usiharakishe. Kwa hiyo calculate hapa focus, tuone kwa mwezi tunastahili shilingi ngapi au tunajipiga. Kwa hiyo hii nimewatumia by the way. Hii itakusaidia ku calculate mshahara wako. Na sasa hapa huwezi pata gharama za biashara kama uandikaji, hauwezi pata madeni yako kama hujaandika yote. Hii ni document ya kwanza nimewatumia. Calculate mshahara shilingi ngapi kulingana na mapato, kulingana na gharama na kila kitu. Jamani, tumeelewana online au kuna swali?
Mwalimu, hiyo pesa inaweza kugawiwa, ndio unaweka kwenye investments ama unaweka sijui wapi.
Hii unaweza kugawa, unaweza ukaweka kwenye investment na vitu vingine. Yaani you can this the money still you can yani face unatafuta namna ya kula la biashara, hapana. Hii milioni 3 na laki 2 igawiwe somewhere. Expand the business, boresha biashara, wekeza, lakini sio ujilipe tena ule. Wewe ishi hapa below your means, 43,000 ndo ya kwako. Kama unafikiria sasa unasema wewe leta tu usijali bili, badilisha. Hiyo sio tabia. Jamani, kuna swali online au mmeelewa hii formula?
Hiyo inachukua miezi mingapi labda kuitrace hiyo biashara au hata biashara mpya unaweza kuanzia?
Kutrace biashara mpya unaweka malipo mauzo ya mwezi ambayo umeyaingiza. Yatadetermine malipo ya siku na yata predict malipo ya mwezi unaofuata. Sasa the problem is malipo ya mwezi unaofuata ukipunguza mauzo yakishuka, alafu ukajikuta unachukua ile 45 43 ile ile, labda mfano mauzo ya mwezi huu si milioni 10, mwezi unaofuata ukauza labda milioni tuseme 7. Milioni 7, malipo yako kwa siku ni shilingi 10,000. Wewe ulikuwa unachukua shilingi 43,000. Kwa hiyo utajua mwezi unaofuata kwamba si nimepata hasara. Mpataje hasara umeuza kiasi hicho? Lakini unajua muone kwamba nimekula hela ya biashara. Nilikuwa nichukua ile 10,000, nimekula 43 ile mwezi uliopita. Sasa na wewe sasa ili hela yako isipungue, fanya kazi kwa bidii. Ongeza, yani ndo unaona biashara nyingi watu hawaelewi kwa nini inabidi ufanye kazi kwa bidii. Ni kwa nini? Kwa sababu hela yote inayoingia nafikiri ni ya kwake. Fanya kazi kwa bidii ili ile kidogo kinachopatikana cha kwako kiongezeke. Unaona Jeremiah, mfano hata kwenye network market. Mtu aelewe kwa nini inabidi ukazane ufanye kazi kwa bidii, kwa sababu hajui kwamba Gawio lake ni dogo. Unafanya kazi kwa bidii ili gawio lako lipande. Yaani wewe hata usipofanya kazi ukanunua bidhaa zako za mwezi ukamaliza, utapata tu kale ka benefit. Lakini kakiwa kadogo ina make sense. Kwa hiyo unafanya kazi kwa bidii ili, na kwenye biashara tunaongeza matangazo na kwa spidi ili focus so faida iongezeke. Gawio lako la siku liongezeke. Kwa sababu ile gawio faida focus ukilila miaka yote biashara haifi. Yaani ukilipata sasa kula sasa hiyo haifi biashara. Biashara inakufa utapogusa tu faida. Ukigusa tu biashara inakufa. Kwa hiyo inabidi ufanye kazi kwa bidii, focus, usiguse faida. Hii 10,769 hiyo ndio ipande. Kwa hiyo calculate hapa mwezi huu nimeuza milioni 6. Je, mimi natakiwa nipate shilingi ngapi? Kwa hiyo chukua calculator kapime mwezi uliopita ulijiibia au uliibiwa na ofisi.
Yaani kinachotokea kwa biashara hizo nyingi tunachokifanya ni kufidiana.
Kuna fidia.
Mwezi kama ulifanya vibaya ukipanda mwezi ujao unakuja kuziba ile.
Unajifidia. Jamani, online tumeelewa, nitoke niende form fulani ya pili.
Mbona huku ipo kama picha, mwalimu?
Eh?
Hii unayotumia.
Ah, sasa hii ni Excel file, umeona XLSX. Kwa hiyo inabidi ufungue kwenye kompyuta. Kama unataka niwatengenezee simple version ya simu mtaniambia, lakini inafunguka eh?
Kwenye simu inafunguka.
Basi down.
Unaweza ukajaza details.
Unajaza, si ndio?
Unajaza sana, download nani Excel sheet.
Mbona
Download. Jamani, wale wanaotumia simu download Excel, mtaweza kuijaribisha hii. Pima. Tuende kwenye format ya pili ambayo tulikuwa tunaizungumza. Thanks. Jamani, tumeelewana swali lipo? Kama kuna swali tuendelee ku ni stress tu. Glory, mgahawani wetu unakulaga hela za bure
Sana.
au unaibia ofisi? Basi nimejua unaibia ofisi. Sasa hii hapa ni tracker biashara, ina track biashara yako yote. Unaona hapa chini nimeandika, ukiangalia huku chini, ngoja uone. Huku chini utaona kuna setting, daily entry, dashboard, stock tracker, customer tracker, monthly report na guide. Hii ni very simple, sio ngumu. Kwa nini ni simple? Kwa sababu nataka uweze kujizoesha kufanya. Ningetengeneza complex, kuna ambayo ni complex lina vitu vingi sana, lakini nimeweka simple ili wewe uweze ku. So kwenye setting, hapa kwenye setting utaingiza una deni ndio au hapana, utasema ndio. Una akiba ndio au hapana, utasema ndio. Target ya mauzo kwa mwezi utaweka target, sio kwamba umeuza, ni malengo ya mauzo kwa mwezi. Target ya faida kwa mwezi utaweka target ya faida unaotaka kuitengeneza. Siku ya kazi kwa mwezi ni 26, hizo automatic imejiweka. Salary percent ikiwa una deni ni 10%. Salary percent ikiwa huna deni 20%. Yaani kama una deni utajilipa 10%. Kama hauna madeni utajilipa 20%. Salary percent ikiwa huna deni na una akiba itakuwa 30% kwa sababu una akiba. Ukiwa una akiba tunakata kwenye malipo yako tuweke akiba. Alafu utakuja kwenye currency in shillings. So hapa expenses category yako ni usafiri, stoku, kodi, mshahara, umeme, maji, internet. Nimeviweka mfano hapa. Kwa hiyo hizi nimeziweka mimi roughly, lakini unaweza ukachange hapa. Kama una nini ukachagua. Unaweza unaona kuona hapa ndio au hapana. Una deni ndio, ita change ndio. Una akiba ita change pia hapa, utasema hapana, sina. Kwa kama hivyo. Unakuja kwenye daily entry. Hapa sasa ni inakuwekea tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka tarehe 10 mwezi wa 6. Mimi nimeweka mfano. Wewe utaseti unavyotaka. Mauzo tarehe 1 mwezi wa 6, tufanye mfano sasa. Mauzo tarehe 1 mwezi wa 6, mauzo yalikuwa milioni 2. Milioni 2. Haya, matumizi yalikuwa 600,000. Haya. Baada ya hapo tena matumizi 600,000. Tunakuja kwenye expenses category, matumizi yalikuwa ni ya nini? Tunachagua kwenye matumizi hapa. Matumizi yalikuwa ni ya nini? Ilikuwa ni stock, ilikuwa ni kodi, usafiri, mshahara, umeme na maji na kadhalika. Utaangalia hapa internet, sim, vifungashio, marketing nyingine, kuweka nyingine au marketing. Haya, tuna kwenye pesa binafsi ulizochukua hapa. Sasa ndo hamtaandika ukweli, ila andika tu ukweli, nilichukua zangu hapo kalaki.
Haukumbuki hata.
Ila ya maisha jamani. Kwa hiyo umeona huku imetengeneza sasa majibu, imesema faida yetu 1,400,000, mshahara unaopendekezwa 140,000. Faida iliyobaki kwenye biashara 1,260,000. Profit margin 70%.